Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba sasa Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja, akiwemo yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni miongoni mwa viongozi wengine, wameweza kufanya mkutano kule Nairobi, na ambapo sasa mkutano huu umeweza kulenga kujadili mustakabali kamili wa muungano wa Azimio la Umoja. Mkutano huo unajiri wakati ambapo viongozi kadhaa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wametangaza kujiondoa, na ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, akiweka wazi kwamba yeye amejiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, akisema kwamba Azimio imeonekana kuwa na watu ambao ni wasaliti na ambao waliweza kusaliti muungano huo. Hata hivyo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliweka wazi kwamba yeye bado ataendelea kuongoza muungano wa Azimio la Umoja. Lakini taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Peter Munya na viongozi wengine akiwemo Jeremiah Kioni wameweza kufanya mkutano kule maeneo ya Nairobi, na ambapo wameweza kujadili jinsi watakavyopeleka mbele muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga anastahili kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio wakati huu, wakati ambapo tunajua vizuri kwamba alisaliti muungano wa Azimio la Umoja baada ya chama chake cha ODM kuweza kukubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Ikumbuke kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Peter Munya tayari ameweka wazi kwamba ama ametishia kwamba huenda chama cha PNU kikaweza vile vile kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, akisema kwamba Raila anafaa atangaze msimamo wake. Huwezi kuwa ndani ya serikali na tena wewe ni mpinzani.